Sawa, lakini pamoja na yote, pamoja na professional life, ukawa una kitu chako ambacho unasema hiki lazima nikisimamie, nikipiganie, nikiendeleze juu ya wasichana wanaopatwa na hii kadhia ya kupata ujauzito wakati bado wako shuleni au labda ni wadogo sana, na matatizo ambayo wanaweza kukutana nayo kwa sababu baadhi yake ulikumbana nayo.
Mm.
Ingawaje kwa kweli wewe hujaumia sana, baba kwanza mpole,
Mhm.
hiyo ni baraka kubwa sana, lakini vile vile mama mkali, kama vile ni yule ukali proforma tu kwamba lazima niwe mkali kwa huyu binti asije akaanza kutengeneza familia kubwa humu ndani, mtoto mmoja hapo akaja na wa pili na watatu na wanne.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm, mm, ni kweli.
Lakini tuseme walikuwa supportive wote wawili, baba na mama walikuwa supportive, lakini bado ukaona kwamba lazima usimamie swala hili.
Yeah. Mm.
Ukachukua hatua gani?
Baada ya kupata hizi changamoto, kwanza nilikuwa
Tukumbuke kwamba hapa bado haijaja katazo la kusema hakuna watoto waliopata mimba kurudi shule, bado kidogo ilikuwa bado hatujafika huko.
mm.
Ilikuwa unaweza kufanya mipango na ukarudi shule. Ulisema sio shule za sekondari za serikali, lakini zilikuwepo nyingine ambazo zinachukua wasichana kama wewe.
Mm.
Kwa hiyo katazo lilikuwa halipo. Katazo lilikuja baadaye mwaka 2017 nadhani, Rais Magufuli aliposema kwamba yeye hatasomesha
Mm, ndio. Akina mama.
akina mama. Sasa kwa nini ukasukumwa kwamba ulifanyie kazi hili? Uliliona ni jambo muhimu sana?
Of course, kauli ya Mheshimiwa Rais ndo ilikuwa msukumo wangu mkubwa wa kufikiri natakiwa kusimamia hiki kitu. Na kwa sababu kwa mimi nilikuwa naona baada ya ile kauli, kwanza ile kauli iliniliza, ilinitoa machozi, nililia. Kwa sababu nilikuwa nawaza kama mimi nisingerudi tena shule, ningekuwa wapi? Ningekuwa nafanya nini? Nisingefika chuo kikuu, nikasoma, ningekuwa na maisha gani? Kwa ile kauli yake iliniumiza kwa sababu niliwaza vitu vya namna hiyo. Je, ingekuwa ni mimi hii kauli imekuja sasa hivi na familia yangu labda ingekuwa haina uwezo wa kunipeleka shule ya kulipia, natakiwa nirudi shule ya serikali, mimi ningekuwa na maisha gani? Kwa hiyo kauli ya Mheshimiwa Rais Magufuli ilikuwa ni msukumo mkubwa sana kwangu wa kufikiri kwamba ninahitaji kufanya kitu kwa ajili ya jamii yangu, kwa sababu kwa maoni yangu mimi nilikuwa naona sio sawa. Ingawa ilitolewa na
Lakini tukumbuke kidogo hapo kwamba ilikuwa ni statement alitoa rais, lakini sio sera ya serikali.
mm, mm, mm,
Sera ya serikali ilikuwa ni nyingine kabisa, kwamba wasichana wanaopatwa na tatizo kama hili waangaliwe na wasaidiwe kurudi katika masomo.
mm,
Hiyo ndio ilikuwa sera rasmi. Yeye kasema mambo yake tu ambayo ni utashi wake, mimi sitaki kusomesha akina mama.
mm, mm.
Hasa katika kujishughulikia swala hilo, uliona kwamba una upenyo wa kumfanya rais, Mheshimiwa Rais aone kwamba anakosea, kwamba serikali yake yeye mwenyewe inasema kitu tofauti na anavyosema yeye.
Niliona nina huo uwezo kama mwananchi wa kawaida, kwa sababu rais na ni binadamu, na kama walivyosema sera ya serikali inasema hivyo, lakini hata ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi 2015 ilikuwa inasema wasichana waliopata changamoto ya ujauzito warudi shule, na tunajua ilani ndio mkataba kati ya mgombea na wananchi kwamba ilani inasema hivi na hivi na hivi, lakini rais alikuja akasema kitu cha tofauti. Na kwa wakati ule tutakumbuka kwamba ilikuwa inaonekana kauli ya kiongozi, yani kiongozi akisema kitu basi ni utekelezaji, hata kama sera inasema tofauti. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona kauli ya Mheshimiwa Rais Ilikuwa na athari kubwa kwenye utekelezaji wa hizo sera ambazo serikali imeziweka kwa muda mrefu. Kwa maana hiyo nikadhani ninaweza kufanya kitu ili hayo mambo yabadilike.